Ambia, lakini nimekusikia ukamwambia Allah haya mambo yako matatu umemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya mambo yote kakupa, mawili bado moja. Hebu nieleze haya mambo. Yule kijana asema, Imamu, mimi nilimlilia Allah. Unajua alishaeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ad-dunya hilwa khadhiratun, hii dunia ni tamu tena ya kijani, na Mwenyezi Mungu amekupeni mamlaka ndani ya dunia. Kisha akasema, fattaqu dunya wattaqu nisa, iogopeni sana dunia, pesa hizo ndo mapambo ya dunia, na waogopeni warembo, watoto wa kike. Hakika fitna ya mwanzo iliyosababisha Bani Israeli kuharibikiwa ilikuwa kwa wanawake. Sasa baada ya hili nilikuwa namuomba Allah hawa wanawake wote nikiwaona na shepu zao na sura zao, yani niwaone kama ukuta. Umeona dua za wachamu? Shehe wa leo unamezea mate. Se, umeona shehe? Umeona vitu vile? Umeona eh? Niwaone kama ukuta. Nimuone mke wangu tu. Hii dua muhimu sana, na si ikibidi tutapiga dua hiyo, na kati kila siku tunatafuta dawa za nguvu za kiume au vipi? Kila siku utaka uzibuke na hapo una miaka 80. Da, lea wajukuu, hebu acha tamaa we mzee we. Niwaone kama ukuta. Asema hili Allah kanipitishia, hata apite nani, nafsi yangu haisisimki. Haya nayo ni maradhi. Maradhi yakikukuta haya unaugua. Wewe sahaba mmoja kila akiambiwa na Mtume, jamani tunaenda Roma, tunaenda jihadi, watu waenda kupiga panga, kwenye panga hakuna upuuzi. Jamaa anamwambia Mtume, uko Roma msinipeleke huko Mtume. Yani ukiona wale watoto wa kizungu, yani mimi wananimaliza kweli kweli. We vipi we mgonjwa nini we? Siku nyingine kaona haitoshi, kaja kumwambia Mtume, bwana Mtume, mi popote nitume, amri yoyote, hata ukinituma kwa jabali pale nikajitupe nife, sawa, lakini naomba unipe nafasi moja, uniruhusu kuzini tu. Umeona eh? Yani nikiona mrembo mazima. Mtume akaona hichi kifaa, Mtume alikuwa na vifaa vya aina nyingi. Ambia Mtume akamwambia sawa, sasa nikuulize, una rafiki yako, alafu rafiki yako akwambia, bwana Abdallah, naam. Bwana, nimepata chombo leo tena kipo pale guest house, twende ukakione. Chombo kimetoka kama kimeshushwa, mtoto she, naenda kumvuruga. Alafu ukienda na saibu yake, chombo chenyewe alichokipointi ni mama yako mzazi, unaonaje? Yule bwana, Mtume mfano huo acha huo, mfano wake hivyo. Basi anakuambia bwana, kuna chombo nimeopoa, lakini ukiona unakuta ni dada yako mzazi, unasemaje? Mbe, naua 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 naua. Basi chombo mara ni mke wako. Basi Mtume akamwambia, basi kila unayetaka kumzini ni dada wa mtu, ni shangazi wa mtu, ni mama wa mtu, na wenyewe wanaudhika, hakuna alokuwa peke yake. Kisha Mtume akampiga piga kwa kifua, akamwombea dua, yale maradhi akamuondoka. Kwa hiyo haya ni maradhi. Ahmad bin Hanbal kijana wake anasema, nilimuomba Allah hawa wanawake niwaone kama ukuta, ili Allah katiki. Hii dua ya pili tuiache, tufupilizishe wakati. Dua ya tatu ambayo haijakubalika, Imamu Ahmad akaambia ni ipi? Akaambia dua ambayo haijakubalika, kuna mwana wa chuoni fi asrina hadha, zama zetu hizi, huyu mwana wa chuoni anaitwa Ahmad ibn Hanbal. Nimemwomba Allah kabla sijafa nimdiriki, nimuone face to face, nikutane naye wajhan biwajhi, uso kwa uso, live bila chenga. Yani siku nikimkuta nimkumbatie, nimweke kifuani, nimbusu bachi lake, angalau nikiupate ule mkono wake, mimi naenda kumshukuru Allah, sijida tu shukra itapatikana. Kumbe hajui ndio Imamu Ahmad mwenyewe. Imamu Ahmad akaambia, kwa nini umemmisi? Kwa nini umemtamani? Na yeye anaongezea, kweli mtu muhimu yule, kwa nini umemtamani? Kijana anasema ile mashine, ile injini kubwa ile kama ni Fuso ile ya Scania ile 113, mashine kubwa.
Hizi zama zetu tumesoma mijaladati mbalimbali, vitabu vyote yeye ndo katunga. Kwa hiyo mimi binafsi ni mpenzi wake, ni shabiki wake, ni ashiki wake, nimesoma mengi kutoka kwake, usiku silali. Mimi natalii vitabu vyake, na hapa mtaani naonekana bonge la shehe, lakini elimu yote nachota kwake. Sasa nikimuona huyu mubashara hili kila siku, hata usiku wa leo nimeamka na mlilia Allah, ambia Mungu, hili mbona hutaki kunipa? Imamu akaona hii shughuli, akamwambia pia sifa nyingine ni mtu mwenye tawadhui, ni mtu hana makubwa wala hajionyeshi, ndio maana nammisi kumuona. Imamu Ahmad akamwambia hata hilo la tatu Mungu akisha kujibu. Ala, kanijibu vipi? Huu usiku wa saa 8 dua yako imetiki kwa zile istighfari unazotanguliza kabla ya dua. Ahmad bin Hanbali mwenyewe ndo mimi. Bwana, kidogo afe, ambia usife wala usizimie, weka ukasha. Akamkumbatia Imam akasema, kweli kijana, dua zako zinakubalika. Hichi kisa wallahi, hichi kisa kina mambo makubwa sana. Ushuhuda ninaoutoa mimi mwenyewe nilijiongeza tu, nilijiongeza, alafu nikakutana na kisa hiki cha miamba hii. Wallahi siku hizo nilikuwa nikifikiria, kwa sababu mimi ninao watu wako mbele yangu, watoto, vijana, wakazi. Mtu anaweza akaja kukuomba jambo, ana shida, lakini ukamnyima hivi hivi kwa sababu alikutendea makosa, alikukera, alafu haja kuomba msamaha. Ambia nitakupa inshallah, lakini we kesho nitakupatia. Na siku ile ile ilikuwa umpe, lakini amekukera na kitu kiko hapa. Lakini kuna mwingine kila saa na surround, Sheikh bana nisamee bana, wallahi ilikuwa bahati mbaya, hata najisikia vibaya. Basi huyu bila hata kukuomba unampa. Basi hisia hii nikaipeleka kwa Allah. Si tunateleza, tunafanya makosa usiku na mchana. Basi nilijiwekea utaratibu, kabla ya kufanya dua naleta istighfari za aina karibia 5. Astaghfirullah alazim wa atubu ilaik, ambayo Mtume alikuwa akifanya. Istighfari ya pili nimetumia ujanja, Allah anaipenda kweli kweli. Yaani ukiifanya tu Allah anafurahi. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Na Mtume anasema anaipiga hii au anaisoma mara 100, habaki na tone hata la dhambi. Kwanza anakuwa kipenzi cha Allah. Sasa ukishaanza kumfurahisha Allah ushachuma. Istighfari ya tatu ninaoifanya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii ni istighfari ambayo ilimnasua Nabii Yunus, na Allah mwenyewe anasema asingekuwa mwenye kumtaja Allah mfano wa dhikri kama hizi, lalabitha fi batnihi ila yaumi yubathun, angekaa kwenye tumbo la samaki mpaka kiyama. Na mimi nasema ingekuwa sio istighfari hii Mungu asingenipa. Kwa hiyo Mungu anasema baada ya yule Nabii Allahi, nani huyu? Yunus, wanajainahu min alghammi. Kwanza anasema fastajabna lahu, kwanza tulimuitikia, wanajainahu min alghammi, tukamtoa katika msiba uliokuwa umemkuta, wakadhalika nunjil mu'minin, kwamba kila mwenye kufanya istighfari hii cha mwanzo kuitikiwa na kuokolewa ni ahadi ya Allah. Hii ya tatu naifanya mabwana, lakini ya nne inasema hivi: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii pia hii inafuta madhambi yote na ina fadhila kuliko hizo zilizopita nilizozitaja. Na ya mwisho ambayo napenda kuifanya inasema hivi: Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni ya karim. Hii Mtume alimsisitiza Saida Aisha tena siku za Ramadhani. Hii ni adhkari moja matata sana. Sasa hizi hapa ukizifanya, kisha baada ya hapo tia na dua zako, anza kumwomba Allah, japo mimi naongeza na mengine hapo. Kuna tasbihati zile mukhtalifu zile ambazo zinajaza mbinguni, subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, subhanallah wa bihamdi, subhanallahi alazim. Kisha baada ya hapo napenda kuleta as-salatu ala nabii Ibrahimia angalau mara 100, ikiwa imezidi nafasi mara 1000.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala, mpaka mwisho. Ile ni muhimu, ni konki. Kisha baada ya pale sali sasa rakaa zako za usiku, anza kumlilia Allah. Hivi kwa nini usipewe kwa mfano? Kwa hiyo wale wasimamaji usiku na wanaouliza uliza kuhusiana na adhkari watumie hizo. Lakini pia wale watu ambao tunawaombea dua mara kwa mara, basi njia tunazopita wallahi ni hizo tu. Na leo nimeona nzilete hizi kwa sababu jana tulikuwa na kibarua hicho, lakini nitaka kusema bwana, katika ibadati tunatoka, na nitakwambia kitu ambacho cha ajabu kabisa. Yaani mambo hayo yakifanyika majibu yake ni ya haraka, na hata we mwenyewe ukiyafanya haya, kwa sababu yale mambo ya kidunia yanakuja kwa haraka, unakuwa hauna hofu sana na umauti. Mara nyingine unamisi hata kuondoka. Yaani unasema mi nimefanya hivi usiku, haya yamekuja haya, mi hata nikipinduka sasa hivi naona kama hakuna tatizo. Mara nyingine najipaga hope, nasema mbona niko sawa au siko sawa, mbona naona kama niitwe vile. Basi mwisho nasema wacha usijiombee umauti. Lakini nasema Mungu, yani ukiona nimefikia siku nimefanya adhkari hizi ndio bora katika uhai wangu, sijawahi kufanya kabla wala baada, hii ndio amali kubwa. Basi hapo hapo maliza, maanake nisije nikashuka tena. Kuna pahala unafika mpaka unaona umauti hauna hofu. Nikwambieni ukweli bwana, chanzo kikubwa cha kuogopa kifo ni maasi na kukosa kujituma katika khairati. Wewe unasimama usiku, wewe unamsabihi Allah, umefunga mdomo wako, huna dhulma na watu, kwa nini unaogopa kufa? We tumewaona wazee zamani bwana, ikramu, wema, anaumwa yuko hoi, yani unaona ile safari anaita, waiteni mashehe waniombee dua bwana nikajipumzikie. Leo wazee wa leo umeiona hiyo? Yani ndo mzee kabisa, lakini ana pressure, jamani niangalie nitaondoka ujue. Sasa si ushakwisha tayari umri huo? Lakini wallahi ukifanya kheri huna wasiwasi. Hata hapa tulipokaa hivi sasa, aje tu mjumbe aseme bwana, sasa hivi ghafla roho yako ikatoka hapa, uko tayari? Wewe mwenyewe usema kidogo nipewe muda. Umeona leo kidogo nina majanga, sio leo, hata jana bwana, juzi ndo nina janga kidogo. Yani umelimbikiza maasi. Mke mzuri umepewa, una mnajisi liwati uko usiku, yani haya unajua mwenyewe. Kwenye simu wanawake wa kutongoza wamejaa hivi, yani una balaa. Lazima uogope umauti. Utabakia tu na kanzu na baghalashe, lakini unajijua una matendo mazuri. Mbaya mbaya. Kwa hiyo nimepita tu. Tujitahidi ifikie stage tuone kifo ni ndugu yetu. Tuone kifo ni hakika. Na mimi nina maneno huaga nasema, wala kufa si tatizo, wala hakuna kusema katangulia mapema, ila tatizo tu umekufa kufa vipi. Lakini wallahi kama umeondoka katika position nzuri, hamna problem bwana, hakuna problemu. Utaacha watu wanalia wenyewe mpaka unashangaa wanalia nini, si wanyamaze tu. Wanyamaze tu. Utaogopa na miezi kama hii bwana. Imeingia Rajabu, ulikuwa na taarifa naye ukajipinda Rajabu. Unasema hii Rajabu yote ujue mimi kila siku napata juzu mbili za Qur'ani. Hii Rajabu nafunga, hii Rajabu yote sijamisi hata siku moja qiyamul laili. Unaogopaje kufa? Huwezi kuogopa hata kidogo. Lakini Rajabu imeingia, yani we hata uzinduki. Hata saumu moja kwanza huna ya Rajabu. Eti ndani ya Rajabu na unafanya uzinifu. Unaachaje kuogopa kufa? Saa nyingine mimi nitaka niseme bwana. Saa nyingine kufa wallahi ni kupumzika, ni kustareheka. Yaani kuna baadhi ya watu watakufa wanacheka. Asema nilikuwa naingia madeni, naishi kwa shida. Ya nini yote haya bwana, Mungu si ungeniita mapema? Ndio maana sasa kuna baadhi ya waja wa Mungu wakijipinda vizuri, Mungu anachukua mapema, anachelea wasije wakaharibikiwa baadaye. Ndio tunasema vizuri havidumu. Kidogo kashaona. Wewe niambie kuna vizuri vilivyodumu? Kuna salafu salih kweli kachimba. Mtume mwenyewe kaondoka miaka 63, 62. Imamu wa nani Shafi kaondoka miaka 52. Sayyidina Abubakar miaka 63. Saida Khadija miaka 65. Mimi na wewe ndo miaka 600, 300. Maana kuna watu wengine Mungu anawaakhirisha kwa upenzi tu. Yaani huyu akija anamtia makonzi ya nguvu huyu. Hem, ngoja tumsubirishe kidogo. Ndio unakuta kizee kichawi lakini hakifi. Mtu mbaya aondoki mapema. Mara nyingine inakuwa hivyo, lakini usione mtu kapata umri ukasema ndo huyo huyo. Haina maana hiyo. Kwa hiyo tufanyeni hivyo. Na jengine Nikaleta na hivi vidawa hivi, nikasema lazima tuangalie kila upande, usije ukawa na vihasadi hasadi pia. Unaweza ukawa na vihasadi hasadi vikawa vinakukwamisha kwamisha. Tunataka tuondoshe sababu za dhiki dhiki ili kusudi tusimame kazi yetu. Yaani ifikie stage tusio watu tunadhukuru dunia tu. Kila tunapokaa tunatangaza dunia tu, tunatangaza ugali tu, tunatangaza kupata tu. Itakiwa stage tufikie dunia yenyewe inakuja, si tunahangaikia dini. Unajua kuna watu wako hivyo. Yaani kila siku anawaza wapi kunahitajika vituo vya yatima, wapi pachimbwe kisima. Yaani wanatoa wala hawahofu kufirisika. Hawahofu kufirisika. Huo ndo mpango. Sasa hii dunia isituzingue. Una hasadi hasadi, kuna miti tu, sina muda wa kuitaja, tunaenda zetu darsa, lakini nitakuja kuitaja siku nyingine. Hivi vichupa viwili vya kunywa hivi, hivi viwili vya kunywa hivi. Ukiona hayo mashaka mashaka, make Ibilisi. Ibilisi, unajua kwa nini nimezileta? Ibilisi ana tabia, huwa anatafuta sababu za wewe kuishiwa, kutiatia uchawi, kwa sababu unajua mtu akiwa maskini anakata tamaa. Mtu mifuko ikitoboka, mimi naona kama wewe Mungu mwenyewe hayupo. Hata akisikia mabaya na mawaidha mazuri, wameshiba wale, hebu niachie mambo yangu. Shehe kidogo msikitini kama aidha, wewe sijala nitakula msikitini hapa, hebu niacheni. Watu wanakosekana msikitini wallahi sababu ya kukosa pesa tu. Imani saa nyingine inakufa ile. Umeona imani yetu tukipata mitihani inatetereka kidogo imani. Shekhe, twende msikitini shekhe, angalau ambia shekhe ningesali, hali mbaya nyumbani. Hanipe hela sasa hivi kama sijaenda kuswali, na wewe huna cha kumpa. Lakini kuna mtu tu Mungu kampa zigo vuu za ile pesa. Basi yeye mwenyewe anasema, bwana, hebu nionyesheni msikitini nikatubu. Mzee fulani anasali. Kuna mzee mmoja yuko Tanga. Wanasema karibia baa zote. Maskini ya Mungu, karibia baa zote nzake. Ndio Mungu kamfungulia kwa njia hiyo mbaya. Basi mwenyewe tu kageuza msimamo. Ajenga misikiti, anapeleka watu hija, na mwenyewe anakwenda hija. Umeona eh? Anaona sasa ni shukuru. Ndio kishapata tayari. Ndio kishapata. Ndio kishapata. Kwa hiyo katika hali hiyo Ibilisi ni mjanja, aweza akakuweka vitu ili ushindwe shindwe, usizione zile kudra za Mungu. Ukipauka pauka basi unaanza kuomba dua, Rabbana atina fid dunya hasana. Mimi naona kama napoteza muda, naona kama haitokuja. Lakini shekhe wangu, una nuru, huna hasadi, huna chochote. Ukifanya hivi ya Rabbi ni asubuhi una mfano, wacha tu nikuambie kitu. Mimi kuna jambo nililifanya usiku wa leo, wallahi leo limejibiwa. Ndio maana nina furaha hii. Basi ile kitendo lilivyojibu tu, umeshafahamu vizuri. Tena nitakupa siri sasa, wacha tu nivunje siri yangu. Kuna vijana, umeona? Kuna vijana, shekhe njoo wewe utoe ushuhuda kabla sijasema. Njoo, lakini usitaje ile amount niliyoisema. Njoo utoe ushuhuda, maana nikisema mimi utasema mimi muongo. Nimesema wale watu tulokesha jana, tulokesha nao katika vijana wetu. Nilisema nitafanya nini?
Ikramu.
Ehe, ikram. Si ulikuwepo pale juu?
Na imeonekana.
Hawajasikia vizuri shekhe. Hebu sema kidogo niseme kitu hichi.
Lazima tufanyie ikramu.
Basi.
Na ugali kweli umepatikana mashallah.
Umeona? Ewa, barabara. Hapo ndo umeelewa.
Tanchi.
Hapo ndo umepiga ile kibongo bongo yenyewe.
Sahihi.
Yaani ni hivi. Umesikia Sheikh Omar? Nimewaambia vijana wangu, umeona? Nimewaambia vijana wangu jana. Wallahi, nikawaambia masurufu tunaopeana ni Mungu analeta tu. Sasa vijana wangu, tuongezeni ugali, tusimameni usiku wa leo ambao ni jana Jumatatu kuamkia Jumapili kuamkia Jumatatu. Nikawaambia tufanye siku hizi mbili. Halafu ugali utazidi. Halafu Jumatano turudishe tena majibu kuamkia Alhamisi. Bwana, wakaja nusu nusu wamelala makwao. Ule ugali tulouomba umekuja keshi. Wallahi. Basi kabla mjaja nyie nikawaita, nikamwambia jamani, sina maneno mengi, ila nasema watangazieni tulokesha nao jana, ile posho yao naiongeza. Ugali ushaletwa, sasa nitachukuaje peke yangu wakati za wetu? Umeona kitu kama hicho? Sasa kama hivi dua ilivyopiga hivi, unaachaje kuongezeka imani kwa mfano? Unawezaje kuwa ajizi na ahadi za Ibilisi? Yaani unaona kabisa Mungu huyu, yaani unaona taa za bluu na kijani, Za peponi peponi. Umeona? Kwa hiyo pia kufanikiwa kunaongeza imani. Tumefahamu vizuri eh? Kufanikiwa kunaongeza imani ya hali ya juu sana. Kuna dada mmoja alikuwa wa Kenya, nilimsikitikia kidogo, lakini namuombea Mungu. Nilimwambia jitahidi tukeshe. Amejitahidi kukesha, kumbe amekata tiketi. Ule muda wa ile sala ya haja ya maombi, ule wa kutengeneza ugali na mengineyo, bwana ndo katoka kuwahi basi. Pale nilimsikitikia sana, nikasema yani usiku mzima tumembembeleza Mungu, sasa tumefikia stage ya kuomba sasa. Maanake lazima ujizungushe, ujitie huruma, wanasema ujibebishe. Sasa pale pa kwenda kuomba, yeye kaondoka. Sasa mzigo uvotoka, ashaondoka. Unaona sasa vitu vya namna kama hiyo. Kwa hiyo kuamka usiku ni jambo la wajibu. Jumatano tutaamka tena. Sasa kila upande kujiepusha, kama una hasadi tumia hizi dawa, afu oga na hizi na ya mafuta ya visomo, lakini pia vile vile na hii ya kuoga vile vile, kwa sababu wale watu wanaopigana vita wanaangalia kila upande. Tabeba pisto, tabeba mjegeja, tabeba gani kubwa kubwa hivi, tabeba mishale, yani kila kichochoro. Na sisi kumshinda adui ibilisi na dunia ili tuishi katika ahadi ya Allah, kila upande lazima tuchunguze. Kuna baadhi ya watu kweli wana hasadi, haziondoki, mambo yao hayakai vizuri, wanapiga dua mpaka ile njia ya hasadi waondoshe. Kwa hiyo ndio maana tunatumia kila upande, hatutaki mtu aseme mbona nimefanya bado sijakaa sawa, pengine na huo mwili wenyewe ulishachezewa. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo ujumbe wa leo Imam Ahmad bin Hanbal tulichojifunza kwa mwanafunzi wake kuleta istighfar. Asa wewe unapewaje shekhe? Una zinaa karibia 20 alafu umemzini mke, tena mke mwenyewe wa jirani yako. Ujue hii ni hatari. Mke wa mtu zinaa yake ni nzito sana. Umefanya, umemwingilia mke kwenye periodi, umeingia katika duburi, yani Mungu kakumaindi kweli kweli. Hizo riba kila upande umejaa mikopo ya riba, kila dhambi mbaya. Shekhe, ulevi, umekunywa ulevi, wewe unafanya hivi tu, Mungu shika akupe. Mungu mwenyewe alishakasirika. Tafuta njia ya kumridhisha Allah. Hichi kipande nimekipenda sana. Baada ya kuyasema hayo, kwa ushauri na maoni na dua, pigeni kwa namba hizi hapa. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.